Ni kwamba huyu amejitambulisha jina lake ni nani, ni mkazi wa wapi, anatokea wapi. Ameongea mambo mengi sana kuhusiana na hali jinsi ilivyo huko katika kifusi chini. Kama unavyoelewa ni kwamba siku ya jana ghorofa Kariakoo pale lilidondoka majira ya saa 1 asubuhi, na jitihada za kuokoa watu zimekuwa zikiendelea na watu wanazidi kutoka. Baadhi wachache wamepoteza maisha, lakini watu ambao wanaokolewa ni wengi zaidi, lakini bado kutokana na kwamba idadi ya watu ilikuwa ni kubwa, na ukizingatia kwamba pale Kariakoo magorofa huaga na basement chini, kuna sehemu chini kule huaga na kwenye napo pia kuna biashara zinaendelea. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamekwama, wapo kule chini na kifusi kimewashindilia. Kwa hiyo taratibu za uokoaji bado zinaendelea, kwa sababu inatakiwa wanatumia akili nyingi sana kuondoa kifusi bila kusababisha gorofa lizidi kutitia. Umeona, eh? Kwa sababu wanahofia pia kwamba wakienda bila michakato madhubuti inaweza ikapelekea kifusi kikazidi kuwafukia hawa watu na wengine ambao hata wako hai wakapoteza maisha. Kwa hiyo sasa hivi wamewekewa mirija kwa ajili ya kuongeza hewa kule chini, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanalalamika ni swala la hewa, kule wanakosa hewa. Kwa hiyo wamehakikishiwa kwanza wanapata hewa kule chini, kisha ndio taratibu ziendelee kwa makini zaidi ili kuhakikisha kwamba gorofa alizidi kudondoka. So hebu msikilize huyu dada hapa akiwa anaelezea mazito kuhusiana na hali yake akiwa yuko kule chini kwenye kifusi.
Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ya Rabbi. Tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mimi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiane ndugu zanguni. Mungu. Mimi naitwa Rahma. Naitwa Rahma Juma. Naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mimi naitwa Rahma Juma. Nimetoka mkoa wa Tanga, Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu, tafadhalini jamani. Wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Sasa tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini. Naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanza tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huko chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine wanalia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, anapiga wangi. Tunaomba msaada wenu, nimepiga simu haitoki.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa hivi huko Kariakoo. Na huyu ni moja kati ya watu ambao wamekwama chini kwenye kifusi. Kwa kifupi ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa na ni moja kati ya habari ambazo zimewagusa watu wengi sana, ukizingatia kwamba ni issue ambayo sasa hivi watu wengi sana wanaifuatilia kwa karibu. Kwa hiyo huyu dada ameeleza jinsi ambavyo hali ilivyo kwa upande wake, na hii sauti imesambaa sana na watu wengi sana wameguswa. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba lisali moja lililopita mwanadada Rahma ameshare video kwenye mtandao wake wa TikTok akiomba msaada kwani bado wapo chini. Anasema kwamba hapo walipo wako watatu, mwanaume mmoja, wanawake wawili. Mungu awasaidie watoke salama, amina. Umeona, kwa hapa kuna wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hili. Kwa mfano hapa Khadija Kopa, moja kati ya wanamuziki maarufu kabisa wa muda mrefu hapa Tanzania, amekuja ameandika kwamba Mungu awasimamie, Mungu wasimamie waja wako. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Winnie Daniel ameandika Zaburi 41:1, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utaone, msaada.
Utaonekana tele wakati wa mateso. E Bwana Yesu, onyesha njia pasipo na njia, e Jehova. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, kibaya zaidi eti zoezi la uokoaji limesitishwa. Like seriously yani? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, usingizi sina jamani. Mtatoka salama. Mungu yupo pamoja na nyie, mtatoka mkiwa salama. Kwa mtu anasema kwamba walai bilai naumia haki ya Mungu. Yani najisikia vibaya kweli kweli. Yani nahisi kama ndio mimi. Allah yupo, anawaona na atawaponya na atawapa nguvu, mtatoka huko mlipo mkiwa salama. Haya, kwa mtu mwingine anasema Yesu tunakuamini katika hili, wapate hewa, nuru na hatimaye watoke salama. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kiukweli hii issue imeniumiza sana. Kinachoniumiza zaidi ni kwamba hatuna cha kufanya, hatuna cha jinsi ya kuwasaidia zaidi ya kuwaombea tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kuna mtu hapa kutoka Kenya anasema kwamba da, Mungu fanya miujiza hawa watu watoke. Umeona? So kwa kifupi ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimewagusa watu wengi sana. Hata hapa nikiangalia comments naona comment nyingi sana zinaonyesha jinsi ambavyo watu walivyoumizwa na hizi habari, hususan hii voice ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa hisia za watu wengi sana, wakizingatia kwamba huyu dada yeye alienda tu Kariakoo kwa ajili ya kununua bidhaa. Unaelewa, kuna watu huwaga wanadamka wanaenda Kariakoo kwa ajili ya kununua bidhaa ili wakirudi waendelee na mishemishe nyingine, na wengine huwa wana biashara zao ndogo ndogo zinaendelea, kwa hiyo huwaga wanaenda Kariakoo kwa ajili ya kwenda kuchukua bidhaa kwa jumla kwa bei ya chini zaidi ili maisha yaweze kwenda. Sasa ndio hivyo tena, kwa bahati mbaya huyu dada alikuwa ameenda pale kwa lengo la kwenda kununua bidhaa, lakini ndio hivyo tena mambo yakawa sio mazuri kwa upande wake na kupelekea hii ajali imetokea akiwa yuko kule chini na ni miongoni mwa watu ambao wamekwama.
Tuko huko chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanga tuko watu watatu, katika hao watu watatu. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tusaidie ndugu zanguni.
Yeah, so ukiwa kama mdau na wewe pia hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe ili uwe karibu nasi, ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo make sure una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.